Haleluya, mtu wa Mungu, nakusalimu kupitia jina la Bwana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada zinazoendelea hapa na katika shuhuda ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye ibada hapa tulipo. Ni kwamba utaweza au utashindwa kutokana na maneno mengi unayoyasikia mara kwa mara. Utaweza au utashindwa kwa sababu ya wale watu waliokuzunguka. Na tukajifunza kwamba dunia ilivyokuwa inaingia kwenye vichwa vyetu, hakuna mtu alikuwa anakuambia kwamba haribika, mtukane yule. Ila ni vile ambavyo unakuta umekaa karibu na mtu ambaye yani yeye matusi nje nje. Dakika mbili ametoa tusi, maneno mawili matatu tusi, maneno mawili la kwanza la pili la tatu ametukana tusi tayari. Ndio vile ambavyo na sisi tukajikuta tumechafuka na kuharibika akili. Basi ndivyo hata tumeweza kufundishwa kwamba pia tunaweza tukasaidika au tukapona au tukatoka kwenye hatua, kwenye namna nyingi ngumu kwa kuwasikiliza pia watu walioweza na namna walivyoweza. Karibu sana, nitaendelea kuongea mengi na mengi na mengi na mengi. Kuweza kwangu sitabaki nako chini, ila nikiweza chochote kile ambacho nitakiweza lazima nitatoka nje. Nitatoka kwenda kuambia wengine kwamba kama mimi nimeweza kidogo hiki, na mimi na wewe unaweza. Na ndio maana mpaka kesho siachi kuongea kwamba kama mimi nimeweza kuona mwili wangu umeweza kukaa chini, mwili wangu nimeweza kuutawala, kitendo ambacho sikuwahi kudhani mimi kwa najua mimi suluhisho langu mpaka niolewe, kwa sababu nikakuta toka nikiwa mdogo mimi mawazo yangu nikija kuolewa, nikija kuolewa, nikija kuolewa, nikija kuolewa nitazaa watoto wangapi, nikija kuolewa nitakuwa navaa hivi, nikija kuolewa nitakuwa napika hivi, nikija kuolewa. Lakini nikakuta jinsi ambavyo nimeendelea kufanya ibada, nikakuta hata lile wazo la kusema sijui kuolewa nikakuta limekaa mbali zaidi zaidi. Nikakuta nimejipanga sasa, nikasema nataka mimi niwe sadaka, yani kupitia mimi mabinti wajisikie kuweza. Na ninavyosema kwamba nataka niwe towashi au nimeamua niwe towashi, sio kwamba najikaza yani au nimeshawishiwa au kuna mtu aliniambia. Hapana, hakuna mtu aliniambia, ni mimi tu naona tu, na mimi kama unavyoshangaa na mimi nakuwa nashangaa. Lakini tumefundishwa pia kwamba ibada zinafanya miujiza, yani ibada ni ndumba zaidi ya ndumba, kwamba hapa nimezidi kuamini navyoona mwili wangu ulivyo kwa sasa, akili yangu ilivyo, mtazamo wangu ulivyo. Hapana, namshukuru Mungu sana. Basi sitaacha kusema nimewezaje, ni kwa kukaa mbali na makundi maovu, kukaa mbali na marafiki wa ovyo ovyo, na kuongea sana. Ile hatua ndogo ambayo naipiga naongea sana, kwa sababu hivi nimekwambia hivi, nikwambia kama mimi sifa Mungu amenituliza hivi, uweze kunikuta kwenye makundi ya ovyo ovyo, uweze kunikuta na hata kuchukua simu yangu uweze kukuta message za ovyo ovyo. Najua hata kama hujawahi kuniona, pengine hatujawahi kuonana live, pengine tunaonana pengine kwenye mtandao, lakini najua popote ambapo utaniona unaweza ukawa unanijua mimi sikujui. Kwa hiyo unakuta unanifuatilia sana. Ni nini? Kwa sababu nimesema. Kwa hiyo unakuta muda mwingine ukisema hata tahadhari inakuwa kubwa sana, tahadhari ya kukosea inakuwa kubwa sana, kwa sababu najua eneo hili nishashuhudia na kumshukuru Mungu kwamba alishaniponya. Sasa iweje mtu aje kutenda tena nakosea kwenye namna kama hizo? Kwa kweli nitaendelea kusema na kumshukuru Mungu, ila niishie tu hapo niseme kwamba inawezekana. Lote liloshindikana. Kama mimi kasa ya maziwa imeondoka, kama mimi mawazo machafu imeondoka, zile hisia chafu ambazo unakuta unajikaza, unakuta unafanya maombi, unafanya ibada, lakini unakuta akili kutulia kwamba ione imtazamie Mungu tu, yani akili inawaza kuolewa tu pengine kwamba ndo suluhisho. Na muda mwingine ukiona walioolewa naona nao wanaishi, wana maisha mabaya, wana hali ngumu, lakini niseme tu Mungu ni mwema, inawezekana. Penye nia pana njia. Amen.